Hello, mambo vipi mtazamaji wa Jiko Point? Jina langu ni Fatuma Hussein, mtangazaji wako lakini pia ni mpishi wako jikoni. Na leo tunaenda kukuandalia pishi moja tamu, pishi la Kiafrika, ni pilau. Pilau nyama pamoja na njegere. Hivyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Lakini nikukumbushe kitu, unaenda kuandaa kwa kutumia Westpoint Pressure Cooker. Ukiitaka hii utaipata kwa 180,000 kwa digital, na kwa manual utaipata kwa 170,000 tu. Piga simu namba 0677 088 088 ukihitaji pressure cooker hii. Hivyo tuende kwanza tukapike, mambo mengine yataendelea. Hatua ya kwanza kupika pishi letu ni kuweka mafuta, lakini kwanza unawasha pressure cooker yako hiyo. Kabla hujabonyeza kitufe chochote, unaweka mafuta. Sitatumia mafuta mengi kwa sababu nyama yetu pia ina mafuta. Hatua inayofuata ni tawasha kwenye rice. Kwa upande wangu mimi huwa napenda kuweka kitunguu ambacho baadaye mafuta yakianza kuchemka atanijulisha kwamba mafuta yamechemka. Hivyo nimeweka kitunguu ili nisubirie kuona mafuta kama yamechemka au hayajachemka. Kwa mpaka sasa mafuta hayajachemka, yakaanza kuchemka kitunguu changu kitanijulisha. Mtazamaji, kama unavyoona vitunguu vyetu vinaanza kuchemka na maana mafuta yetu yameshachemka. Hivyo hatua ya kwanza nitaweka vitunguu. Mimi napenda vitunguu vingi kwenye pilau. Hatua inayofuata ndo naweka vitunguu swaumu. Kama unavyoona vitunguu swaumu vyetu hivi pamoja na vitunguu maji vinaonyesha kwamba vimeanza kushikia. Baada ya hapo naweka giligilani. Kumbuka kadri unavyoweka viungo kwenye sufuria ndo mafuta yanavyozidi kupungua, kwa sababu viungo vya pilau vina asili ya kula mafuta. Baada ya hapo naweka pilau masala. Hii ni mchanganyiko wa viungo vingi. Kuna pilipili mtama, kuna karafuu, kuna mdalasini. Baada ya hapo mimi naenda kuweka viazi mbatata ili nipate kuvikanga vikanga ili vishike viungo na vyenyewe. Baada ya hapo naweka njegere zetu. Naweka nyama. Wow, pishi letu linaendelea kuvutia kama unavyoona. Hatua inayofuata ni kuweka mchele. Kwenye pilau letu naenda kuongeza maganda ya nyanya. Hizo ndio mbwembwe za upishi. Naenda kuongeza karoti. Baada ya hapo tunaenda kuweka chumvi yetu. Nimeweka supu ya nyama iliyokuwa imebaki pembeni. Ndipo tunaenda kuongeza maji, sababu unaenda kupika kwa pressure, kwa hiyo maji haya yanatosha.
Sasa hapa mtazamaji, ndio uangalie kwa makini, maanake watu wengi wananiuliza, sasa nikisha kanga hivyo nimefunua, baadaye naongezaje muda? Kama hapo mimi nimeshakanga mpaka imebakia dakika 2 tu ili pishi letu leo limeiva, kwa sababu nilikuwa ninakanga nikiwa sijalifunika pressure cooker. Sasa ninachokifanya na keep warm. Baada ya hapo sasa ndio unaweza tena kuchagua upya kwa kubonyeza rice, ambapo nafunika kwanza kisha ndo nachagua. Ina maana hapo sijazima, ila ninaendelea na upishi wangu kwa muda ule ule. Hatua inayofuata tunafunika na kupumua hivyo. Basi baada ya hapo ndo naenda kubonyeza sehemu ya kupika ubwabwa, yaani wali. Hiyo pressure cooker yetu sasa imeanza kusoma muda wake wa kupika chakula. Kwa hiyo tusubiri kwa dakika hizo ambazo zinaonyesha hapo. Baada ya hapo msosi wetu utakuwa tayari kwa kuliwa. Okay, mpaka hapo chakula chetu tayari. Kwa kuwa chakula ni kingi, kwa hiyo uweze kukutana na hewa kama ambavyo tunategemea pressure kuwa kubwa. Unavyoona msosi wetu huo unaonyesha kabisa umekwiva. Tunaugeuza wali wetu umechambuka, viazi vyetu vimeiva kama unavyoviona, ubwabwa wetu huo, viungo vimekolea, alhamdulillah. Ili kupata pressure cooker hii ya digital utaipata kwa 180,000. Tupigie simu 0677088088. Lakini Komani pia utaipata kwa 170,000 tu. Fika ofisini kwetu Kinondoni Studio ama tembelea tovuti yetu ya www.jikopoint.co.tz. Ulikuwa nami mpishi wako lakini pia mtangazaji wako Fatuma Hussein. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.